Sema binti yako nimekuja, Switi yupo?
Mhm.
Akasema Switi hayupo na haishi hapa, kwani vipi?
Mhm. Mhm.
Ikawa akamwambia mimi namdai. Unamdai yeye shilingi ngapi? Milioni 15. Ah, milioni 15 Switi umemkopesha kwa misingi ipi?
Mhm.
Kwa biashara gani? Ah, mimi nimemuonyesha. Alikuonyesha biashara au nini? Nasikia kukawa na mabishano bishano. Mwisho wa siku akasema mimi kanipa hati yake ya nyumba, ndio maana nikamkopesha.
Mhm.
Baba akachukua hasira tu akamwambia toka, sitaki kusikia, mtafute mwenyewe Switi.
Mhm.
Sijui mimi nilivyorudi na mianjiko yangu kufika hapa, baba ananiambia kuna mtu amekuja ameeleza hivi Switi anadaiwa. Sasa Switi adaiwa milioni 15 kwa biashara gani? Mimi nikachukulia tu hivyo kwa sababu leseni tukapekua tukaikuta ndani leseni yetu, nikasema sijui. Basi baada ya kulala nikaona hapana, nikikaa tu hivi naweza nikapoteza hivi. Nikaenda kwa nani mtendaji wangu wa mtaa, na mimi nilikuwa mjumbe pale miaka 5 hiyo.
Mhm. Mhm.
Nikamuuliza kuna taarifa yote, akasema eh. Yani baada ya yule mama kuuliza kuna taarifa, wameleta karatasi ya madai inataka Switi alipe milioni 37, lakini court order iliyotoka nyumba iuzwe.
Mhm.
Nyumba gani ya Switi? Nga sasa mbona wananifuata mimi? Ile nyumba sio ya Switi. Akasema hata mimi nimebishana nao, nikamwambia mimi katika mtaa wangu Switi hana nyumba, mwenye nyumba ni mama yake.
Mhm.
Akatoa lile kazi la kitabu la akaonyesha, akasema tangu wameandikisha hapa wale wenzangu waliopita hawajawahi kufuta wala mimi sija cancel ile jina, bado inaonyesha ile ile.
Data kazi.
Kwa hiyo mimi sina eneo la Switi. Wale wakaondoka wakarudi huko wakabishana bishana, ikafuatia siku nyingine tena wakaja na barua na mheshimiwa mmoja wa urasimishaji kutoka manispaa anaitwa Deo nasikia.
Mhm.
Wakaja pale kwa mtendaji, mtendaji akamwambia jamani, mimi si nimeshawaambia sina nyumba ya Switi, siwezi kuwapeleka popote.
Mhm. Mhm.
Yule Deo akasema wewe usikwende tu, huyu anayelalamika ndo anayepajua.
Mhm.
Akasema sasa huyo ni mtendaji au mimi?
Mhm.
Kama huyo anapajua basi awapeleke, mimi siwezi kuacha ofisi kupelekwa na mtu.
Ndio.
Wakabishana kurudi kule, sielewi ikawa tena pilika pilika vipi, likafika kwa DC wa manispaa ya Kinondoni.
Mhm.
Mimi nikaitwa, ilikuwa tarehe 5 tufike pale. Nilipofika pale ndio matokeo yake mwenzangu akajieleza yote, nyumba ile ndio nilionyeshwa Switi, sasa sikupewa ushirikiano na mwenyekiti. Hakujua kuwa anaongea na mtendaji. Yeye akasema nimepewa ushirikiano na mwenyekiti. Kaeleza sasa, akasema basi haina haja ya kubishana tena hapa, agizo litekelezwe. Yule ambaye hakutoa ushirikiano, karudia kama mara mbili mara tatu DC, naomba barua kaiandikeni na nileteni saini mwenyewe. Na wakati anaenda valueta aende na polisi. Afande, siku barua inapelekwa, toa polisi aende kule, yani aje huku.
Mhm.
Basi mimi nikatoka nikasema sasa nataka kujieleza. Mwenzangu kasema faili hana, lakini mimi ninalo. Akasema mimi nimeshasema mambo lipa au nyumba iuzwe. Nikatoka, baba Mungu ndo anayejua. Nashindwa kufika huku natetemeka, lakini Mungu akanisaidia nikafika, nikamwambia mwenzangu ndio mabipi yake na yangu tofauti. Matokeo yake tukapata tu mawazo. Sasa hata tukienda kwa hakimu kama wanavyodai itachukua muda, mwisho nyumba itauzwa. Sasa tuvione vyombo tu vya habari kusudi najua Mheshimiwa Makonda miradi hayo hawezi kukosa kuiona, hata wao wenyewe. Mheshimiwa Waziri muhusika na ardhi, mpaka Mheshimiwa JK yuko nani Magufuli atapata taarifa. Akasema lakini siku zimeisha, maana tulikuwa tumeongea Alhamisi, nasikia tuna discuss ilikuwa Jumanne. Kwa hiyo almost karibu inafika nani hiyo siku. Lakini tukajipa moyo, tukatafuta miradi hayo. Kweli Jumatano wakaja, Jumatano ya wiki iliyopita. Ndio wakaanza kuniuliza, nikaongea kama hivyo, nikaomba sana sana kwa Mheshimiwa Makonda, hasa nilisisitiza yeye ndio mkuu wa mkoa huu, naadhirika mtu wako, mama yako, naadhirika sehemu yangu mwenyewe. Tumeijenga, tumenunua 50,000 tu wakati tunanunua hapa. Tumejenga kwa kubangaiza, ilikuwa 89.
Mwaka 89.
Tumehangaika leo hii, kwa nini wasimfuate huyo? Na hata hati waichukue ya yule. Mimi ya kwangu mbona ninayo?
Kama aliiba, mbona ninayo? Na tumeenda nayo, na dimandi zote zinakuja kwa jina langu na ninalipia. Hata ya mwaka huu tayari nimeshalipia. Sasa kitu gani? Ndio hivyo. Mungu Tanzania, Mungu mnawajua watu wenu baba. Mimi nimesema Jumatano, Ijumaa naitwa na kamishna. Kamishna akaniita. Naulizwa jambo hili, kwanza nilitetemeka. Jambo hili limefanyika jioni Jumatano, Alhamisi limeshashughulikiwa. Mungu, hawa watu wadumu. Ananiambia tulia. Alinikuta nimejikunja, nadhani hata atakuja. Sasa unajikunja nini? Mungu kakuongeza siku za kuishi miaka zaidi ya 60. Kwa nini? Tulia, mambo yote yamefika, yataisha. Mkuu wa mkoa alikuwa hapa jana. Ndio nikastuka. Tena jana limeanza kushughulikiwa, lakini sikumuonyesha, nilistuka tu nikalia. Alikuwa ananiona nalia. Basi baba, mheshimiwa wangu, hilo ndo lilonisibu mimi mpaka kuinuka kwenda Millard Ayo. Nyumba inataka kuuzwa tena chini ya polisi. Sasa mimi mwizi au jambazi nilitoa polisi kwenye nyumba yangu?
Mi nimekuja pamoja na viongozi wenzangu, Kamishna Ardhi Kanda ya Dar es Salaam na RPC mkoa wa kipolisi Kinondoni na wataalamu. Moja, tumekuja kwa niaba ya serikali. Mimi ni mtumishi niliyepewa kazi na Rais Magufuli kusimamia haki za wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Wizara ya Ardhi imepewa jukumu la kumilikisha kila mwananchi kwa mujibu wa taratibu. Taarifa nilizozipata, nyumba hii ni mali halali ya kwako wewe, kipenzi changu na baba yangu, ambao nyinyi ndio mlihangaika na jasho lenu na hakika mkafika hatua ya kutengeneza makazi yenu. Lakini kubwa kuliko yote, nyinyi ni watumishi mliotumikia serikali hii kwa uaminifu. Mstaafu wa Jeshi la Wananchi, mstaafu wa Posta. Maanake jasho lenu halipaswi kupotea na wala machozi yenu hayapaswi kuwa machozi ya samaki. Nimekuja kuwapa nyumba yenu na muishi kwa amani na bila kuwa na hofu yoyote ile.
Asante. Asante.
Mwanajeshi mstaafu, umepigania nchi hii, una kila sababu ya kuheshimika na kulindwa. Mama yangu mwaminifu, umeishi, Mungu kaupa afya njema ili mle matunda ya taifa lenu Tanzania.
Sawa.
Na Magufuli ndio rais wenu.
Sana.
Na mimi hapa namwakilisha yeye, na waziri wetu wa Ardhi, Nyumba na Makazi anawatambueni nyinyi ya kwamba kibali chenu na hati yenu ya makazi ni halali na ni wakazi halali na nyumba yenu.
Sawa. Sawa. Amin. Amin.
Na polisi wote wa mkoa wa Dar es Salaam wako chini yangu.
Amin.
Kwa hiyo watawalinda badala ya kuwabugdhi, na wala hakuna adha mtakayopata katika makazi yenu.
Asante baba. Asante baba.
Aliyedhulumiwa na kutapeliwa akafungue jarada la kutapeliwa na muhusika akakamatwa kwa mujibu wa sheria.
Sawa. Sherehe.
Huwezi kutapeliwa alafu kwenda kuwanyanyasa watu wenye haki zao. Hamjakopa, hamjatumia hiyo pesa na yeye hajawakopesha, na hati yenu ya makazi ni halali.
Asante.
Kama ni Jumaa msikitini, swala zote. Kama ni Jumamosi Sabato, kama ni Jumapili Roman Catholic, TAG, kokote kule, mtukuzeni Mungu wenu aliyewapa uhai na afya njema, na Rais Magufuli kuwa rais wenu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amen. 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 Wa milele. Amen.
Asante sana.
Amina. Amina baba.
Amina mama.
Ubarikiwe mtoto. Mungu akubariki.
Amina, amina.
Uendelee na hii kazi Makonda.
Amina, amina.
Uendelee, maana action ya 2 days mimi nimechukua almost 4 years nasumbuliwa hapa.
Ndio mama.
Wewe umechukua siku moja tu Alhamisi. Kamishna, ubarikiwe sana mwanangu.
Mungu mwema mama, wala msiwe na hofu yoyote.
Ubarikiwe sana. Asante baba.
Ana mwenye malalamiko ya kutapeliwa ni kesi ya utapeli, sio kesi ya kuuza nyumba.
Sawa. Sawa baba.
Hakiuzwi cha mtu hapa.
Asante.
Haya.